Ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Nipo katika Ikulu ya Zanzibar mjini Unguja, ambapo leo tukio kubwa ni kuapishwa kwa baadhi ya viongozi ambao walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo baada ya uapisho huo viongozi hawa walipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari kuelezea mikakati na yale ambayo wataenda kuyatekeleza katika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi au taarifa au habari yoyote niliyopewa kama naibu katibu wa Baraza la Mapinduzi au kitu chochote nitakachokijua kutokana na kazi zangu za naibu katibu wa Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pokea kwa naweza kusema mshtuko, na kwa sababu ni majukumu makubwa sana ndani ya serikali na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo niko tayari kuitumikia nafasi hii ambayo nimeteuliwa kwa nguvu zangu zote, uwezo wangu wote na kwa kushirikiana na wenzangu.
Sheria na sisi vile vile likinishinda nampelekea RC wangu Ayubu, ambao sisi kwanza kaskazini tunajisikia faraja kumpata RC Ayubu, na halafu vile vile na Mheshimiwa Masudi vile vile na rais wetu yupo. Kwa hivyo jamani, tutakwenda hatua baada ya hatua, kwa vile serikali hasa kwa utendaji inaanza na masheha na kutekelezwa na wilaya, basi mimi naamini kwamba asilimia kubwa sana katika hichi kipindi cha miezi mitatu tutaondoa hii migogoro ya ardhi.
Paisha Zanzibar katika masuala mazima ya kiuchumi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotaja, lakini pia kuwapaisha wafanyakazi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kitaaluma, lakini vile vile sasa tuende nje zaidi, isiwe ndani ya Zanzibar, tuweze kutanua wigo wa kwenda hata katika yale mabalozi makubwa makubwa ya Tanzania yaliyokuweko katika nchi mbalimbali, kuweza kufanya ukaguzi shirikishi pamoja na wenzetu wa National Audit Office, ili tuone sasa wafanyakazi wa ofisi ya Zanzibar wanaweza kupata mwamko mwingine wa namna bora ya ukaguzi wa hesabu zao kwa njia ya electronic na kuachana na ile ukaguzi wa manual.
Mimi nahisi ni miongoni mwa utendaji wa kazi tu. Kimsingi mheshimiwa namshukuru sana kwa kuniamini, kuona bado naweza kumsaidia kazi, kunitoa wilaya Wete na kunipeleka wilaya Micheweni ni jambo la faraja na ni jambo la kufurahia. Kiupande wangu nimefurahia na nawaomba wananchi wa wilaya Wete waendelee mashirikiano kwa sababu bado niko katika mkoa wa Kaskazini. Kweli mimi naona hakuna kigumu, cha msingi ni kuwajibika tu.